Shangazi, hivi inawezekanaje nikakatazwa kushika mwili wa marehemu mama yangu? Halafu mjomba Chendu hata simuelewi.
Kuna ulazima gani kwani kushika mwili wa mama yako?
Shilemoke, shilemoke.
Nilikuambia endapo unanitaja jina langu kwa kuna sababu za msingi. Ona umeikatisha usingizi wangu. Hivyo wakati mwingine unapotaja jina langu kwa kuna tatizo au jambo lolote ambalo unajua fika natakiwa kufika. Endeleeni na maongezi yenu. Mimi narudi ndani kupumzika.
Usiogope. Si uliniambia wewe hauamini uchawi? Hata mimi siamini kama mama yako amekufa.
Shiko nyinge, no shiko nyinge. Wakobeta kine chini ya uvungu. Naletogwa na mane sili ya uvungu. Uvungu. Naletogwa na debe sili ya uvungu. Uvungu. Shilemoke, shilemoke. Shilemoke, shilemoke. Shilemoke.
Ah, habari ya muda mke wangu.
Sina haja na salamu yako. Naomba udongo wangu. Mbwembwe. Sasa hivi ndio vidude gani ulioniletea? Mimi nikajua na wewe wanaume wako wote unaenda huko kirudi unaniletea sado zima la udongo. Vipande vipande hivi. Mimi nanisaidia nini? Aya, kula wewe sasa. Kula.
Hivi mke wangu kipipi? Upendo wangu kwako ni tatizo au ndio ukichika na mbwa utaswali naye? Punguza mazoea.
Mbwembwe. Hivi unajua kama unadharau sana? Unajua mimi nimekuchoka. Mimi nilivyokutuma udongo nikajua unaniletea sado au ndoo ndogo ya udongo. Unaniletea vipande. Mbwembwe, hali ninayopitia mimi kama nikikupa wewe hautoiweza. Siku moja tu utanirudishia. Nimekutuma udongo, umejikalisha. Muda uliojisikia wewe ndio umerudi. Nimekuchoka. Mbwembwe, nimekuchoka. Unaniletea mimi vipande vipande? Mimi siwezi. Siwezi, nimechoka mimi Mbwembwe. Nimekuchoka mume wangu. Kuna muda najuta nikuolewa na wewe.
Wake zangu, nimewaita hapa kwa jambo moja tu.
Abe.
Hichi nitakachokizungumza hapa naomba mkifuate. Nikiwa na maana ya kwamba kuanzia leo na siku zinazofuata mbele, giza likishaingia tu wote ndani. Na ukishaingia ndani, sitaki kusikia mtu anazungumza wala anapiga kelele. Nadhani tunaelewana.
Kwa nini mume wangu?
Usiniulize kwa nini. Fuata nilichokwambia.
Samahani mume wangu. Naomba uongee na mkeo. Tabia kuwa akikaa na wenzake kwa nje ananisema sipendi. Maana naona anakosa kuzungumza kuto kunijadili. Mambo yangu hayamuhusu. Alafu hanilishi aniveshi, nashangaa ananifuatilia. Kwa ongea na mkeo. Sipendi.
Mimi sijawaita hapa kusuluhisha kesi zenu, ila fuata nilichowaambia. Na yoyote atakayeenda tofauti, likamkuta la kumkuta, utakufa. Alafu ukishakufa nitaoa mwanamke mwingine mdogo kama nyinyi.
Uvungu, kumbe kuna siri nzito.
Kipipi, nilichokigundua wewe ulikuwa hauna shida ya udongo, Ulikuwa unatafuta shari. Sasa mimi shari sitaki.
Mbwembwe, unajua unadharau. Unajua unadharau sana. Mbwembwe, nitakupasua. Nitakupiga mbwembwe. Nitakupiga kipigo ambacho hukuwahi kupigwa toka hii dunia ianze kuumbwa. Mbwembwe, nimechoka na wewe. Nimezichoka dharau zako. Ipo siku nitakukuta na utonisahau mpaka unakufa. Nakuchoka. Choka.
Kipipi, nitakupiga kibao ambacho kila ukikikumbuka uona kikwepa.
Unasemaje mbwembwe? Unaniweza mimi ndio? Mbwembwe. Nitakuvunja mbavu changa unajua wewe. Mbwembwe. Nitakuua unajua kabisa mtu mzuri kabisa. Nitakuua mbwembwe.
Mke wangu, mdomo utakuponza.
Hey, Obi mpenzi wangu. Karibu mpenzi wangu. Hani la hadhithi, karibu sana mpenzi. Hey, Obi, mbona umetokelezea hivi mpenzi? Karibu vipi mpenzi wangu? Karibu. Melissa mwanangu.
Be mama.
Nina furaha sana leo kuja kwa babako mdogo. Acha nikamwangalizie mboga babako kwanza.
Haya mama.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo bababa. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba.
Dada, samahani. Huyo ndo ulosema mamako mdogo?
Eh, yule ndo mama wangu mdogo.
Okay, sawa. Wewe mwanangu, nilichokuwa na kizani sio. Yaani nilikuwa najua mimi ni kitoto cha 2000. Na ni bora angekuwa hata ni shangazi, lakini niliyomkuta huku ni mbibi. Ah, babu, acha habari zako bwana. Mimi nataka nifanye mchongo wa kuondoka. Siwezi. Poa poa mwanangu.
Natoka wakati huu, kuna mahala nakwenda kukutana na mtu.
Muda si mrefu uliniaga unaenda kuonana na mtu. Na saa hizi tena unaniambia unaenda kuonana na mtu. Ni nani huyo?
Mbona kila ninapokuaga maswali yanakuwa ni mengi? Usinilazimishe niondoe utaratibu wa kukuaga. Jua tu kwamba natoka naenda kukutana na mtu.
Nakuuliza kwa mapenzi, sina baya kwako. Je, nikuhifadhie chakula?
Hilo ni jukumu lako, halihitaji swali.
Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu.
Dada, samahani. Wakati naongea na simu hapo salio limeisha. Kwa nilikuwa naomba unielekeze wapi dukani nikanunue vocha.
Leta tu ile nikakuchukulia, hamna shida.
Hapana, unajua nitakuwa na kusumbua. Sawa? Wewe nielekeze tu ili hata kesho na kesho kutwa niwe naenda mimi mwenyewe, sawa?
Ah. Basi njoo nikuelekeze hapa, hamna shida. Umeona njia ile pale?
Ndio.
Nenda mbele, utakuta nyumba ya kwanza. Unaachana nao ya pili. Ndio hapo hapo wanauza vocha.
Okay, sawa.
Asante.
Na haya sawa. Katika huu mji hakuna aliyeweka wazo la kutoroka na akafanikiwa. Na wewe wazo lako ni kutoroka. Sasa ukirudia kwa mara ya tatu utakufa.
Ama kweli dunia tujaimaliza.
Sasa mdogo wangu, shamba kama unavyoliona hili mpaka kule bondeni, kuzunguka kote kule niko kuzungusha, lile lote shamba langu. Ni wewe sasa kujiandaa na huo uwekezaji wako ambao umeutaka. Wewe umeandaa mradi wako huo, bajeti kama shilingi ngapi? Yani mtaji?
Kiukweli kiasi nilichokuwa nacho ni milioni 5 tu.
Aya, milioni 5.
Yeah.
Tena Mungu saidia, umeniambia tu kwa wawili. Tena umeniambia mimi kama mwenyekiti. Nisikilize. Mimi tangu nimepata huu wenyekiti hapa kijijini, hela kubwa ambayo unaishi nayo ndani ni laki, na hapo nimeuza mazao. Nimezoea ndani ukaa na 15,000, 7,000, 8,000. Sasa mdogo wangu milioni 5 na huo umri, sitakuwa hizo hela wewe. Hey, sawa. Nimekuza kijana. Sasa kwenye hizo milioni 5 sasa mdogo wangu, fanya mchakato angalau ka milioni yaka kamoja,
Mama, vipi mbona poa? Changamka. Kwanza mama, shikamoo.
Marahaba. Za nyumbani kwanza.
Safi. Bila kupoteza wakati. Mimi kwanza naitwa Bwaga Eyala.
Bwaga.
Mimi kama kiongozi na viongozi wengine tumekaa tukaona tuwaletee elimu bora. Wanakijiji wa Mkuranga mtafilisiwa mali zenu zikaenda kiolela. Kwani vipi? Mama umesoma kweli?
Sijasoma mwanangu, kama ulikuwepo.
Sasa kwanza kwa haraka haraka nisipoteze muda, time is remembership. Mama, andika jina lako hapa.
Mwanangu, unaniona mimi sijasoma. Haya, nitaandika jina langu, nitaweza kuandika jina baba? Na mimi sijaingia hata shule. Naanzaje kuandika hilo jina?
Mama hajui kusoma, hajui kuandika. Sasa itafuta intelligence nini hili? Mama hajui kusoma na yeye jamani. Okay, sawa sawa. Nilikuwa najadili na mental blank hata yangu. Sasa unajua tena. Kwanza naitwa nani? Tusipoteze muda.
Mimi naitwa Asmini Chuma.
Asmini Chuma. Sawa. Jina lako nimelinoti. Mama anaweza kaenda. Mwenyekiti utaniua.
kwa Sababu mimi nimekupa shamba langu bure kama mdogo wangu. Haya, hizi miti za mkorosho mimi ninazikata kwa ajili yako wewe huyu mmoja. Sasa nikikata hapa na korosho hizi ambazo nilikuwa navuna vuna mdogo wangu, utakuwa umenifanyia kana namna moja ama nyingine.
Labda nikwambie kitu kaka. Katika hilo usijali. Tusubiri tumalize harakati za shamba. Tukishamaliza sasa hapo nitakupa chochote kitu.
Ah, unafikiri mimi na neno? Mimi sina neno. Haya, wewe unataka uanze lini?
Hapo kutokana na shamba ninavyoliona na uchafu uliopo na hivyo visiki, ningeomba baada ya kumaliza usafi tutaendelea na mambo mengine.
Sawa, hilo halina neno. Ila shemeji yako usimwambie kwamba una hela. Wale ni wanawake. Wanawake wameumbiwa tamaa. Sijui umeelewa? Na usimwambie kwamba mimi unanipatia hela. Ukitaka utajirike, kaa jirani na watu wenye hela. Ukikaa na maskini mwenzako utalia njaa kama yeye anavyolia. Sasa mimi kuanzia sasa hivi ni marafiki. Ila sasa ukiishiwa hela, sijui hapo nitaendelea kuwa rafiki au itakuwaje?
Hodi. Wenyewe.
Karibu hivi.
Kaka nimemkuta.
Hivi hata salamu.
Mimi hapa sijapata salamu. Nimekuuliza kaka nimemkuta?
Ndio.
Niitie. Shikamoo kaka.
Marhaba.
Samahani, naomba tuongee kidogo. Kaka bwana, mimi nina jambo langu. Na ile jambo langu hamna mtu yote wa kunisaidia zaidi yako. Unajua kaka, mimi nimesoma, nimemaliza mpaka form 4, lakini hakuna hata kitu cha maana. Kila siku nipo hapa tu kijijini. Kwa hiyo mimi nimekaa nimefikiria, nimeona nije kwako kakaangu unisaidie kitu. Mimi nataka niende mjini nikasome, nikasomee masuala ya ususi. Na kwa jinsi nilivyoulizia, nimeambiwa thamani yake ni shilingi milioni 1. Sasa nimefikiria kwa haraka haraka, nikisema nikwambie kakaangu nipe milioni 1 au nimwambie damu kubwa nige milioni 1, tutakuwa tunatafutiana lawama. Nyie wote hamna huo uwezo. Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi nilichowaza, bora tuuze tu shamba.
Una nywele nzuri sana.
Mimi kiasi kinachopatikana nichukue, niondoke mjini nikasome. Maana ninavyokaa hapa kijijini kiasi kaka mimi nazeeka na mimi sio kuishi hapa kijijini, nishachoka. Kwa hiyo mimi nimeona nikwambie wewe, mimi najua kakaangu haunipingi. Ndio maana nimekufuata. Kwa hiyo nakusikiliza.
Mimi nimekusikiliza na nimekuelewa pia. Unajua sikupingi mdogo wangu eh?
Mimi ndio maana nakukubali kakaangu, na nilijua tu jambo likianza kwako lazima tu liwe wepesi kwa upande wangu.
Sikupingi na sijawahi kukupingaga hata siku moja. Hilo wazo lako sio baya. Sio baya. Na kama unavyojua pia mimi na biashara zangu eh? Na iko kiasi cha pesa hiyo hiyo milioni 1 niseme mimi mfukoni kwangu nikupe uongo. Sina kwa kipato. Kwa hiyo wewe fanya kinachowezekana. Tafuta mteja, ukimpata wewe niambie, tutauza, tutagawana. Utachukua kiasi chako, utafanya kile ambacho ni sahihi kwa upande wako, na hiyo ambayo itakayobakia basi mimi nitaingiza kwenye biashara zangu, kama nitaongezea kiasi, nitafute shamba lingine. Hilo ni mimi sasa. Unanielewa?
Kupinga kakaangu. Na ndio maana nikaona ile jambo moja kwa moja nianze kukwambia wewe, alafu sehemu nyingine ndio zifuatie.
Hujakosea.
Kwa hiyo kama wewe umekubali basi sawa.
Hamna shida. Kuna kingine?
Ndio iko tu.
Sasa weka mfahamishe pia na dada. Mfahamishe kwa sababu yeye ndo mkubwa unajua. Anapaswa kujua vile vile. Tujue naye pia mawazo yake. Anasemaje kwenye hili.
Sawa, haina shida. Acha mimi nikamwambie, alafu itakavyokuwa nitakuja kukujulisha.
Sasa mna shaka vipi au subiri chakula?
Siku nyingine
Siku nyingine lini Maina?
nitakuja kaka, mimi leo nimeshiba.
Haya, mimi nipo.
Haya.
Tatizo lako nimeshalifahamu na linaonekana ni la muda mrefu, na pia kifo kipo karibu yako.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu. Huyu mwenyekiti misielewi, watu wanataka sheria, yeye anavunja. Nikampa kiti ajielewi, kuna siku hata kijiji atakiuza na kufa na kufufuliwa. Ona sheria zilizowekwa zimechukuliwa,